Siku ya jana hadi leo hii kupitia kwenye mitandao ya kijamii imekuwa zikisambaa taarifa ambazo zinaonyesha moja kati ya wasimamizi wa fedha wakiwa wanatuhumiwa na moja kati ya taarifa ama kesi ambazo zimekuwa zikiweza kuwa gharimu, ambazo zimepelekea kuona ni kwa namna gani dunia nzima imeweza kumshangaa huyu moja kati ya viongozi ambao wamekuwa wakituhumiwa na makosa ya video za ngono. Sasa hii taarifa imeweza kumchukua moja kati ya maaskofu wakubwa hapa nchini Tanzania, Askofu Dr. Bagonza, kuweza kuzungumzia. Sasa Bagonza amesema pangekuwa na maoni na maswali mengi mitandaoni juu ya kusambaa kwa video za ngono zaidi ya 400 zikimhusu mkurugenzi wa shirika la kitaifa la upelelezi wa kifedha ANIF la nchini Equatorial Guinea, Baltasar Engonga, wengine wakisema ni ushirikina, wengine wakidai ni matatizo ya kisaikolojia. Moja ya watu wenye mchango muhimu katika kujenga na kusimamia maadili ya kijamii ni viongozi wa dini. Jambo TV imepata nafasi ya kuzungumza na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe, Dr. Kalikawe Benson Bagonza, ambaye ametoa maoni yake kama kiongozi wa dini juu ya sakata hilo, akieleza kuwa kilichotokea ni tatizo la uraibu, yaani addiction na kingono wa kingono, lakini pia mitandao ya kijamii inachangia kutengeneza uraibu wa mambo mbalimbali kutokana na kutotumika kwake vyema. Dr. Bagonza ameelezea kuwa kuhusu ushirikina haamini katika hilo, hakuna ushirikina hapo, ni uraibu ya ngono tu. Tuna kizazi cha uraibu wa social media ambao unatengeneza uraibu wa mambo mengine kama ngono. Zaidi ya hilo, Askofu Dr. Bagonza ameongeza kuwa pamekuwa na uraibu wa aina nyingi ambao unasumbua kizazi cha sasa ukichangia wa kiteknolojia, lakini pia matukio ya kinyanyasaji yanayoenea katika jamii mbalimbali, ikitolea mfano uraibu wa ghasia, umwagaji damu, utekaji na kudai fidia za ukombozi. Bado sababu za Baltasar kufanya matukio hayo na kujirekodi hazijawekwa wazi, japo upelelezi na hatua nyingine nyingi za kimamlaka zinaendelea kufanyika juu ya kuweza kufahamu ni nini ambacho kilipelekea mpaka yeye kufanya matukio ya aina hiyo. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.